Kwa hiyo role model wako ni nani sasa?
Mimi role model wangu ni Jennifer Jovin.
Jennifer Jovin.
Niffer.
Ah, Niffer.
Eh.
Okay. Yule anayeuza nanili ya cosmetics, si ndio hizo?
Niffer ni role model wangu mkubwa sana.
Ni vitu gani vimekufanya mpaka awe role model wako?
Kwa sababu ni msichana, tena sio msichana, ni msichana mzuri na ni mpambanaji. Na yule anajua thamani yake, anajua anataka nini. Yaani ananitamanisha sana mimi kuwa kama yeye, yaani nipambane vile kama yeye.
Neno moja basi kwa Niffer.
Ah, dada Niffer, endelea kupambana na mimi niendelee kuwa role model wako.
Aendelee kupambana.
Yaani yeye aendelee kuhustle, akihustle anazidi kufanikiwa zaidi.
Aha, na wewe
Akizidi kufanikiwa zaidi na mimi matamanio yangu yanazidi kuwa makubwa.
unapata inspiration.
Kila siku nikiamka namwangalia, naingia kwenye mitandao namwangalia dada Jennifer Jovin. Amelala saa 9, yani alikuwa sijui dukani, alikuwa ameanzisha sala, yani mambo kama hayo. Natamani sana niwe kama dada Jennifer.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe mafanikio unayapimaje sasa? Kwa sababu mafanikio labda mtu anaweza kaa na pesa sana na nini. Kwa hiyo mafanikio kwako unayapimaje? Kwamba hapa mimi nina mafanikio. Kwenye kila kitu ambacho nakifanya, unajua kabisa mimi hapa nimefanikiwa, mimi hapa nimefeli.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye maisha yako wewe, yani ili upime kabisa kwamba hapa nimefanikiwa. Ni kigezo gani kinakufanya ujue hapo kama nimefanikiwa au nimefeli?
Okay. Kwanza kwangu mimi kufanikiwa sio mpaka niwe na mamilioni ya hela. Yaani sio mpaka niwe na pesa nyingi sana ndo niwe nimefanikiwa. Mimi mafanikio yangu ni kwamba sehemu niliyokuwepo au mambo niliyokuwa ninayafanya 2025 kwa udogo wake niyafanye zaidi, yani nifanye zaidi kila siku niongeze. Huko ndo kufanikiwa kwangu, kwamba mambo nilikuwa nafanya 2025 nifanye zaidi, yani niboreshe zaidi 2026. Yani nione nimetoka sehemu A kwenda sehemu B, na sio kwamba niwe na millions of money. Hapana.
Kwa millions of money haikufanyi kuwa kwamba una mafanikio au umefanikiwa, si ndio?
Naweza nikawa na 10 million.
Lakini unaweza
Si move, lakini sija move, yani sija move, yani zipo tu, lakini sija move, yani sijaongeza ikawa milioni 20. Kwa hiyo mimi ili nifanikiwe ni lazima nitoke step moja kwenda step nyingine.
Okay, ukiangalia kwa mtazamo wako 2025, najua unavyokuwa unaweka malengo ya mwaka mzima. Najua ukiwa unaweka malengo kuna short term na long term, lakini pia kuna mid term. Sasa ukiangalia wewe kwa long term mwaka mzima 2025, mafanikio yako yamekuwa kwa asilimia gani? Kwa asilimia ngapi kwa ile uliokuwa unaitegemea? Kwa sababu mtu unapokuwa unaweka malengo unajua kabisa hili nalitimiza, hili nalitimiza. Sasa wewe yani mafanikio yako yamefika kwa asilimia gani hiyo mwaka ulioisha 2025 na 2026 umejipangeje kuzimalizia hizo asilimia au kuvuka zaidi ya hapo iwe asilimia kubwa zaidi ya mafanikio yako?
Okay. Kwa mwaka jana 2025 nilitimiza asilimia 85 ya matamanio yangu au ya malengo yangu.
Ndio.
Na mwaka huu kwenye vision zangu ambazo natamani nizifikie au malengo yangu ambayo natamani niyafikie ni kupita 100%. Yaani tufike 120 at least. Ndio.
Ah, I say. Natamani sana. Hapo umeongelea kuna kitu hapo nimesikia matamanio. Hivi kuna tofauti gani kati ya matamanio na vision? Au ni vitu ambavyo vinalandana au vina maana moja, matamanio na vision?
Vinalandana. Yaani ni kama vinaenda pamoja. Ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Mafanikio na vision. Vision na ndoto?
Yaani matamanio ni ndoto.
Ndoto.
Sema tu watu wanashindwa kujua kwamba ndoto ni nini.
Ndoto ni nini sasa? Tuambie sasa, waeleze watu ambao hawajui kwamba ndoto ni nini.
Watu wanafikiri ndoto ni vile vitu ambavyo unalala unaviota. Hapana. Ndoto ni vile vitu ambavyo vinakukosesha usingizi. Ushaona umechoka, lakini kuna vitu yaani umechoka unakosa kulala. Kuna vitu fulani hivi unavifikiria. Sasa hizo ndo ndoto zako. Yaani hivyo vitu ambavyo vinakufanya wewe umechoka, Lakini unatamani kuvifikiria wewe, hizo hapo wewe ndo ndoto zako.
Alafu vision?
Ndo kitu kimoja.
Ah.